Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hata haya. Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia.
Mama, shikamoo mama. Mbona unakohoa hivyo mama? Eh, pole. Nakuja mamangu, nakuja. Sawa. Aya mama.
Masa mwanangu,
Ndio mama.
mimi ni mamako mdogo, nimezaliwa tumbo moja na mama yako. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa hili nililojia hapa, sawa? Mwenzako amekuja nyumbani, ameniletea malalamiko, sijajua shida nini.
Mdogo, kiukweli sijui alichokuja kuambia wala alichokuelekeza, ila kiukweli mama mdogo mimi ananifanyia mambo ya ajabu. Mamangu yani kila siku visavishi, anabadilisha wanawake, anaongea na mwanamke huyu, mara kesho huyu, kesho kutwa huyu. Yaani ukikaa naye muda wote simu zinaita ni za wanawake. Mdogo choka, ndio maana nimechoka kiukweli.
Haki ya Mungu, yaani nakuona mjinga sana. Umeona nimekucheka? Nimekucheka kwa sababu nakuona ni mpumbavu. Hivi unajua mwanaume ni anachezwa tu makida makida kama unavyochukulia wewe? Au ukiolewa unafikiri unaenda kucheza rede kwa mwanaume? Ndio shida kama hizo unaenda kuzikuta. Wewe ni mwanamke. Umenielewa? Unatakiwa uvumilie. Haya, umechoka kwa mume wako, unataka uende wapi?
Mdogo, hata kama ungekuwa wewe usingevumilia mdogo, napitia mambo mengi kiukweli. Mdogo, hii ndio itanishinda mimi, itanishinda mdogo. Mimi mambo mangapi nayapitia humu ndani, mwanaume ananifanyia vitu vya ajabu ambavyo mdogo hata wewe mwenyewe huwezi ukavumilia, huwezi kabisa kuvumilia. Nashindwa kuvumilia, moyo wangu unashindwa, kabisa, nashindwa. Hapa kifuani panakuwa pazito mdogo, mangapi nayapitia humu ndani. Mwanaume kila siku anafanya vituko, hata.
Sijui kama nitaweza.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hata haya. Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona ana ahadi, kila mtaa ana mpenzi, anacheka na kila binti, moyo wake hauna msingi. Nyumbani mke analia, watoto wanamgoja, yeye yupo kwenye starehe, anafikiri maisha ni mchezo. Leo huyu, kesho yule, hana mwisho wa safari, anapanda kila ua bila kujali madhara, anasahau ipo siku.
Wewe kwanza usinitolee machozi. Umenielewa? Mimi nimekuja hapa nataka tuongee tu yamalize. Unavyotoa machozi unanichanganya. Yule ni mume wako, unatakiwa uvumilie. Hata mimi mwenyewe na mpaka sasa hivi unavyoniona umri wangu, nimevumilia kwa babako mdogo.
Mdogo, hata kama ila kiukweli sitaweza kuvumilia. Uliweza wewe, lakini mimi sitaweza. Sina huo moyo. Moyo huu sina mamangu. Kiukweli sina. Mpaka ukiona nimefikia hii stage mamangu, ujue kwamba sijui uko mbele. Sijui kiukweli.
Unajua napitia mangapi? Ushawahi kuniona hata siku moja nalia? Mimi sitoi machozi kwa mwanaume. Sawa? Uvumilie mwanangu. Ndoa ndivyo ilivyo. Ndoa ni kama vile mpira wa rede. Unavyokuja ta unaunyaka, unamrudishia na yule kule. Lakini unavyotoa machozi hivyo mwanangu, huo ni ujinga. Tena futa machozi. Si unaona mimi ninavyopendeza? Babako mdogo unamwona pale ndani? Hayupo. Sijui yuko na nani, yupo anafanya nini, lakini mimi na relax. Na akirudi ni mume wangu, nampokea kwa mikono miwili. Nikisema nianze kuwaza huko aliko anayofanya anafanya nini, wewe unafikiri itakuwaje? Acha ujinga mwanangu. Yule ni mume wako. Anakupenda na ndio maana ametoka hapa kwake kutu kutu moja kwa moja mpaka kwangu. Amekuja kusema kama angekuwa hakupendi, angeyapotezea, angeacha tu uende. Sasa kwangu hujaje, sijui ulikuwa umeenda wapi mwenyewe. Ila mimi nilichojia hapa, ninachotaka ni amani. Umenielewa?
Basi mama, mimi nimekusikia. Nitajitahidi. Na pia nitakusikiliza, maana wewe ndio mamangu uliyebaki hapa duniani. Kwa hiyo usiwaze.
Na sitaki nisikie tena malalamishi hapa ndani. Mimi ninavyotoa mguu wangu, sitaki nisikie tena anakuja kulalamika kuhusu wewe. Sitaki.
Sasa mdogo, nimekuelewa. Maana wewe ndio mamangu uliyebaki. Kwa hakuna mwingine atakayemsikiliza.
Mwanangu, nimekuita hapa. Kuna jambo nataka nikuulize.
Sawa mama.
Kuna mbaba mmoja alikuja hapa, lakini mimi simtambui. Alipokuja anadai kwamba wewe ni mzazi mwenzie.
Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hata haya. Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona ana ahadi, kila mtaa ana mpenzi.
Mama amekuja hapa.
Mimi alinikuta natoka huko nyuma kwenye bustani zangu. Nakuja hapa napandisha ngazi tu. Ananiambia, odi. Samahani mama. Nikasimama. Akaniambia, mama, mimi mkweo.
Kwa hiyo mama yangu na kabisa ukampokea ukamkaribisha hapa ndani?
Hapana. Mkwe wangu? Mimi ndio nilozaa na mwanao.
Mbona mimi sikutambui? Mimi sikujui. Akanambia ndio mimi nilozaa na mwanao. Lakini mama, nimekuja hapa, samahani, nataka uende kwa mwanao ukambembeleze. Nikambembeleze kitu gani tena? Ukambembeleze, mimi nimeenda mwanao kanitukana, anasema kanitolea maneno machafu. Kwa hiyo yule ndio mzazi mwenzio.
Hivi hana hata aibu kabisa. Anakuja mbele yako na kujitambulisha eti mkweo. Pole mama. Nisamee mama kwa kumkumbuka baba.
Asante.
Mama, si unakumbuka fika lakini nilopitia. Zaidi ya miaka 25 alikuwa wapi mama? Unajua fika mwanao niliyoyapitia mama. Alichonifanyia mimi mama wangu, kunikataa nikiwa mjamzito mama. Akanikimbia mimi. Maneno makali aliyompatia babangu. Babangu mpaka akapandisha pressure. Babangu akafa kwa ajili yake mama. Leo anarudi tena.
Basi mwanangu, basi. Basi mamangu, basi. Ukilia wewe unaniliza mimi mwanangu.
Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya.
Ania, umejua kunifurahisha kweli leo.
Yes baby. Nimefurahi pia.
Unizidi mimi. Wendo wangu uliopewa na manani. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Aya, niambie.
Baby, ile ahadi yangu.
Nikumbushe, si unajua kichwa kina mambo mengi sana. Simu. Usijali. Kesho kutwa tu nitakuletea.
Asante sana.
Ngoja basi mimi niwahi.
Nitakumisi.
Hata mimi pia. Sawa basi.
Baby, karibu.
Hania mpenzi, hichi ninachokiona kwa macho yangu mawili ni kweli au naota?
Baby.
Huyu ni nani? Sogea hapa. Hania, nimekukosea nini mimi? Hebu ngoja nimalizane na huyu mjinga alafu nakupa.
Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya. Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia.
Hania, kwa hiyo haya ndiyo matukio yanayojitokeza kwenye chumba changu nikiwa sipo.
Baby, naomba nisamehe.
Unakosa nini mpenzi wangu? Ni kipi kibaya ambacho nimekufanyia na hichi unachofanya unahisi ndio maumivu nastahili mimi kupewa? Ama ndio malipizi stahiki kwangu?
Baby, naomba nisamehe.
Hania, Mungu amekupa macho, amekupa akili mpenzi wangu, amekupa maarifa. Mbona unavitumia vibaya? Basi ungekaa chini ukatafakari, ungeenda kufanya basi hata sehemu nyingine yoyote. Hata kama mapenzi yameisha mama, sio kwenye chumba ambacho nalipa pesa mimi.
Nalipa kodi mimi. Chakula kila kitu nalipa kwa gharama zangu, natoa jasho langu. Nimemwacha mama yangu nyumbani, ana mahitaji mengi ya muhimu.
Kia Mungu sirudi tena.
Kuanzia sasa hivi, muda huu, sahau kama ulishawahi kuwa na mpenzi anaitwa Aisam.
No baby, baby, please. Naomba nisikilize. Asa!
Ache!
Baby!
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Ni kweli nimekukosea, lakini haina haja wewe kutumia hasira. Naomba nipe nafasi nisikilize kidogo basi.
Hivi Masoni, hivi ni mangapi nimeyavumilia? Wewe ni mume wangu, lakini muda wote simu zinaita mbele yangu naona. Eh? Mambo unanifanyia ni mangapi Masoni?
Naomba nipe nafasi nisikilize. Ni kweli mimi nimekukosea, ila naomba nisamehe mke wangu. Na kuahidi sitarudia tena.
Yaani kiukweli nimechoka. Nimeshavumilia, nimechoka, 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 nimechoka. Hakuna mwanamke atakayeweza kuvumilia ya mambo unayoyafanya. Hivi wewe ni binadamu aina gani? Masoni, hebu jiangalie basi. Mimi ni mwanamke na nina haki zangu. Au unanichukulia mimi sina pa kwenda?
Usiseme hivyo.
Nimeshachoka Masoni. Moyo wangu unauma sana. Masoni, kumbuka kitu kimoja. Haya ni maisha tu. Na kitu kingine, hata kiberiti ndio moto unaoanza kuwaka taratibu ukiuwasha. Lakini pia unawaka hadi unaweza kuunguza nyumba nzima. Na ukiwaka hauwezi kuzimwa bila maji. Si umenielewa? Sasa kilichobaki, siku nikipata hayo maji ya kuzima huu moto unaoanzisha, Masoni nitajuta.
Mama. Mama Aisam. Mama Aisam. Sasa ameenda wapi na mlango ameacha wazi mama? Mama Aisam. Mama. Sasa mama ameenda wapi alafu umeacha mlango wazi? Pazia basi hata angeshusha. Mama. Eh. Mama.
Abe mwanangu.
Mbona umeondoka nyumbani milango yote umeacha wazi? Hata pazia pia hujashusha.
Mwanangu, nimepokea simu kutoka kwa bibi yako, hayuko sawa. Anaumwa, ndio maana nimewahi.
Alafu nakuta picha hapa. Huyu ni nani?
Mwadadu mwanangu, ulikuwa mdogo sana. Huyu ni marehemu mjomba wako. Huyu hapa.
Kweli, lakini mke wangu shetani tu alinipitia. Naomba nipe nafasi mke wangu. Naahidi nitajirekebisha tabia yangu.
Sikiza mwanangu. Laiti marehemu baba yako angekuwepo, huyu unayemuona hapo, Leo hii usingenifanyia mambo unayonifanyia. Babako alikuwa ni mtu anayeheshimika, anafanya kazi nzuri, yuko serikalini, lakini wewe ni mtu wa ajabu ambaye hujawahi kutokea duniani. Sijawahi kuona mtu wa ajabu kama wewe na mambo yako ya ajabu. Nimechoka.
Ni kweli, lakini ndio maana nakwambia haki ya Mungu sitarudia tena.
Sawa. Nimekusamehe.
Si bibi yako alishakuambia kwamba tumezaliwa tukiwa wanne?
Ndio.
Wajomba zako wote watatu wametangulia mbele za haki. Leo nilikuwa tu nawakumbuka, nikaona hata nikumbuke kwa kuangalia kwa picha.
Vizuri, lakini katika albamu yako yote ile ya picha, hii picha sikuwahi kuiona mama yangu.
Sipendi kuiweka wazi sana mwanangu, kwa sababu kila nikiangalia ndugu zangu napata na simanzi sana, kwa sababu mamangu saizi angekuwa yuko katika neema kubwa, vijana wake watatu wote hawa. Unajua ni maumivu sana mwanangu ukiwapoteza watoto.
Basi
Na leo nimeenda kumwona bibi yako anaumwa, kifua kinamsumbua, anakohoa. Amelia sana sana.
bibi anaumwa.
Na ndio maana nimewahi kuondoka haraka haraka bila hata kufunga milango.
Pole sana mama.
Shapoa, ukipata muda utaenda kumwona bibi yako, sawa?
Sawa, alafu kuna hela uliniambia nikupe. Nimekuja nayo, kwa hiyo sijajua mwenyewe unahitaji sasa hivi ama nikupe baadaye.
Ngoja nitulize kichwa mwanangu. Nitaichukua kwa sababu lengo ni kwenda kujazilizia pale kwenye biashara.
Basi sawa mama, mimi nipo ndani.
Haya, asante mwanangu.
Upo sawa?
Niko sawa kabisa. Hofu yangu ilikuwa kwa bibi yako, lakini nimemwacha kidogo anaendelea vizuri.
Basi mimi nipo ndani mama.
Sawa mwanangu, umekula?
Nimekula.
Haya baba.
Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya. Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona ana ahadi.
Shikamoo.
Mara ba Masa. Vipi?
Mama mdogo, mimi huyu mwanaume kashanichosha. Tena kanichosha, kanichosha, kanichosha. Kiukweli nimeshashindwa kuvumilia. Uvumilivu umeshinda. Uliniambia nivumilie, ila uvumilivu mimi mdogo umenishinda. Si umenielewa mamangu? Na hapa nilipo tumeshatibuana, nimeondoka kwake. Na akija hapa usimwambie kama nilikuja kwako. Shachoka.
We Masa, Masa. We Masa wewe. Jamani, Masoni ataniulia mwanangu mwaka huu. Mtoto mwenyewe hajui kuvumilia maumivu ya mapenzi jamani. Masa! Oh, nimechoka mimi jamani. Nimechoka. Yangu yananielemea, ya mwanangu yanakuja kunijazia na baki sasa hoi tabani.
Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya.
Kijana, mpaka huku habari za hapa. Nilikuwa naomba msaada tu kidogo bwana, nipate kula.
Wewe umefuata nini hapa? Wakati unapita kwenye mafremu yote, fremu yangu tu ndo ulikuta umeandika mimi natoa msaada. Au ni nani aliyekuambia mimi natoa msaada? Nisikilize wewe mzee. Mimi sio shirika la msaada na wala sitoi msaada. Mara ya mwisho ulifukuzwa nyumbani kule ukaambiwa utambuliki. Mbona unaendelea kunifuatafuata kwenye maisha yangu? Unachokitafuta wewe ni kitu gani? Au ni mchawi? Kwanza umepajuaje hapa? Au ni mshirikina? Mimi sitoi msaada. Toka!
Nilikuwa nipate kula tu.
Toka, nitakuchinja, nitakukatakata.
Nitaka nipate kula.
Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya. Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, Analia kila kona, ana ahadi, kila mtaa ana mpenzi, anacheka na kila binti, moyo wake hauna msingi. Nyumbani mke analia, watoto wanamgoja, yeye yupo kwenye starehe, anafikiri maisha ni mchezo. Leo huyu, kesho yule, hana mwisho wa safari. Anapanda kila ua bila kujali madhara, anasahau ipo siku